Bwana Yesu asifiwe. Ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Zanzibar, mtaa wa Chuini. Ninaungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika siku hizi tatu za kuliombea taifa na dunia katika janga hili la korona. Ingawa kanisa la Sabato lipo katika programu ya siku 100, lakini tumebarikiwa sana kwa kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kusema ya kwamba taifa tuungane, kila mtu na imani yake na dini yake kuweza kuliombea. Kabla ya kuomba, tupate neno la Mungu kupitia kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 21 na 22. Mungu anatuambia neno hili, anasema, najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Na huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Hatuangamii kwa kuwa rehema za Mungu hazikomi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya kwamba rehema zako hazijawahi kukoma kwa mdhambi. Taifa la Israeli lilipotanga mbali na uso wako, wakatenda dhambi nyingi, walipokugeukia na kukulilia, uliwaambia kwamba rehema zako hazikomi hata kwa mdhambi. Yamkini taifa la Tanzania, mtu mmoja mmoja, dunia imetenda dhambi nyingi na kuifanya dunia hii, taifa hili kutokuwa sehemu salama tena. Lakini leo tunakuja kwako kwa muunganiko huu wa taifa la Tanzania, tukishikamana na ulimwengu mzima, kukusiwe Mungu muumbaji ambaye ni mfalme uliyekomboa Israeli ukapita katika mto, lakini pia ukapita katika jangwa wakati wa shida yao, ulikuwa pamoja nao. Na hivyo leo tunakuita tena kwa mara nyingine, Mungu muumbaji, ya kwamba katika janga hili la korona upite pamoja nasi, ukatuokoe, ukatulinde, lakini pia ukaturejeshe katika mikono yako iliyo salama, maana tuna kimbilio. Madaktari hawawezi, wataalamu hawawezi, lakini kwa njia ya maombi na kurudi kwako kwa njia ya toba halisi, wewe Mungu muumbaji unatosha kuturehemu. Ndio maana kama taifa tumeshikamana tukikuomba mkono wako wa rehema uambatane pamoja nasi, ukatusamehe dhambi na makosa tuliyotenda. Toba yetu ya kina, toba yetu ya ndani ikaleta uponyaji kwa taifa na dunia kiuzima. Nakusihi sana Mungu muumbaji, ukatuokoe katika hili, tenda hivi ili jina lako likadhihirike katika mataifa ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Asante kwa sababu ya kwamba utatenda, tenda leo na tenda na kesho, katika jina lako Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tuwe na matumaini ya kwamba saa ya uponyaji imekaribia. Bwana yuko pamoja nasi. Amen.